Jambo sana mtazamaji, na karibu tena katika V-Log yangu. Mimi ni Esther Mukami aka Golden Girl, na nashukuru sana kwa wakati umechukua wa kutazama V-Log yangu na kutazama video zangu, na nashukuru Mungu pia kwa kutupatia nafasi hii ya kufanya hizi V-Log. Basi siku ya leo nataka tuzungumze kuhusu mapenzi. Mapenzi najua ni tamu kushinda asali, sio? Ndugu yangu juzi akakuja kwangu akaniambia kwamba amepata mshikaji. Nakwambia yale mapenzi naona yanasonga, yanaenda vizuri sana. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya wale watu ambao wako in love, eh? Wale watu ambao wako katika mapenzi. Unajua mapenzi ni raha, mapenzi, eh? Mapenzi ni kitu ambayo haiwezi kubadilishwa na kitu kingine chochote pale duniani. Kwa hivyo sasa unapata ya kwamba wale watu ambao wanapendana, true love, eh? Siongei mapenzi ya pesa, siongei mapenzi ya hela, siongei mapenzi ya passion, eh? Naongea about the true love itself, eh? True love, the people who are truly in love, eh? Ni watu ambao huwa wanafurahia sana. Unapata kwamba mambo mengi wanafanya pamoja, unapata kwamba kusaidiana, wanasaidiana katika hali nyingi. Kwa hivyo ni vyema wakati ambapo you are in love, just appreciate that moment, treat mpenzi wako vile inavyofaa, anaye pia akutreat na kuconsider vile inavyostahili. Kwa hivyo ni vyema wale watu ambao kwa hakika mnajua kama mmependana, mjue kwamba mapenzi sio jambo la kawaida. Mapenzi hupeanwa na Mungu, na you cannot fall in love with everyone, you know. You fall in love with only the chosen person ambao ni life partner wako. Kwa hivyo appreciate that moment. Furahia kwa ajili ya ndoa yako, furahia kwa ajili ya mshikaji wako, furahia kwa ajili ya fiance wako, na uzidi tu kushikilia hapo, usibanjuke. Au unaonaje wewe, sio? Haya basi, ni hayo tu wewe, fuatilia, tilia maanani. Unajua mapenzi ni kama shamba. Shamba lazima uilimie, uitie fertilizer, unajua, alafu pia uipande ili upate mavuno mazuri, sawa? Kwa hivyo sasa pigania hiyo nafasi na take your time. Shughulika katika side yako. You know everyone anakuanga na part yake katika relationship, so you just take your part, do what you're supposed to do, and things will work out eventually. Sasa basi ni asante sana tena, na mimi ni Golden Girl, vile vile ambavyo ulinijua kuanzia mwanzo ni hivyo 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 ndivyo ninavyoitwa. Kwa hivyo nitembelee pale katika YouTube yangu Golden Girl, subscribe kwa music yangu, watch video zangu, watch vlog zangu, like, comment, subscribe na pia ushare, na Mungu atakubariki sana.